Kwingineko, mtazamaji, mali ya thamani isiyojulikana iliteketea baada ya moto mkubwa kuteketeza maduka kadhaa ya mbao na nyumba za kukodisha katika mtaa wa mabanda wa Manguu huko Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Moto huo ulianza katika nyumba moja na kusambaa kwa kasi hadi kwenye majengo ya mbao yaliyokuwa karibu. Mkasa huu umewaacha zaidi ya wakazi 300 bila makazi. Walioshuhudia walisema juhudi za kuzuia moto huo hazikuzaa matunda kutokana na ukosefu wa maji baada ya kikosi cha zimamoto kutoka kaunti ya Nyahururu kufika bila maji, huku upepo mkali ukizidisha moto huo.
Kuna janga ambalo limetokea na tayari huu moto unaendelea kuteketea. Umekuwa ukiteketea kutoka mwendo wa saa 1. Jambo la kuvunja moyo ni ya kwamba hili gari la zimamoto limekuja hapa, halikuwa na maji. Swali ni kujiuliza, walikuja kufanya nini ikiwa hakuwa na maji?
Sisi wenyewe sasa tunataka kuzima moto, lakini tutajisaidia tuzime hiyo moto. Ile kitu tunauliza ni ya kwamba viongozi wetu walienda wapi? Wako wapi? Sasa tunasema tutaendelea kujisaidia. Hawa wananchi wote hapa tunaenda pamoja tuzime hii moto. Hasara yenye iko hapa ni ya mamilioni ya pesa.
Hii county government ya Laikipia is a total failure na imetufail kabisa. Hawa ni watu ambao wanalipa kodi. Saa hizi nyumba zikichomeka hivi, kusema kweli hawa watu wameenda hasara, sijui.
Ya kwamba moto kama huu umewaka hapa Manguu, zaidi ya wakaaji 300 watalala bila makazi, watalala bila chakula, watalala bila chochote, na bado moto inaendelea kuchoma manyumba zaidi. Ni vibaya sana ati gari ya kuzima moto inakuja hapa, haina maji, haina lolote.
Mtazamaji, eneo hilo linafahamika kama Manguu na wala sio Manguu. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Hapo baadaye nitakuwa narejea na kuchukua taarifa zaidi.